Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, kisha alafu mtaulizwa juu ya neema. Mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amempa mambo mengi sana, lakini pia hilo mwanadamu alioni, kwa sababu kawaida yetu sisi watu, Allah anapomtoa mtu kutoka katika makamu fulani kumpeleka katika makamu nyingine, akizoea anaona kitu cha kawaida kwake. Ikitokea kitu kingine ambacho anakitaka zaidi ya kile hali aliyokuwa nayo ile, anaona upungufu mkubwa, umaskini mkubwa, tatizo kubwa, akafikia hatua tena ya kumlaumu Mwenyezi Mungu, anakesha kwa waganga, anafanya vitu mbalimbali. Alisahau mwanadamu huyu, akasahau sehemu gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtoa. Allah atatuuliza juu ya neema. Allah ametupa neema nyingi, ametupa neema mbalimbali. Katika visa vilivyonukuliwa na baadhi ya wana wa chuoni, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma malaika Jibril aende kwa watu wa aina tatu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Jibril kwa ajili ya kuwataini watu wale. Mtu wa kwanza kabisa alikuwa ana mbalanga, alikuwa na mbalanga mwili mzima, alikuwa na dhiki, matatizo, chakula chake hakieleweki. Na mwingine alikuwa ana mapunye. Wote walikuwa wanaishi katika mji wa Madina. Na mwingine alikuwa ana mapunye, na mwingine alikuwa kipofu au ni kabisa kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma malaika Jibril akawape mtihani watu wale. Malaika ameshuka kwa wale watu. Wale watu siku zote walikuwa wanaomba Mwenyezi Mungu akiniondoa katika hali hii nitadumu katika ibada. Ahadi nyingi nyingi ambazo mimi na wewe tunazitoa, kwa maana tukitoka katika hali hii tukifika katika hali nyingine, nitafanya kitu fulani, nitakuwa mtu fulani, nitakuwa hivi, nitakuwa vile. Nao pia walikuwa wanazungumza maneno kama hayo. Malaika akajibadilisha katika umbile la kibinadamu. Alipofika kwa wale mabwana, kwa huyo mtu wa kwanza mwenye mbalanga, akamsalimia, akamwambia, laiti kama Allah Subhanahu wa Ta'ala akikuponyesha maradhi yako hayo ambayo unaumwa sasa hivi, utafanya nini? Nitamshukuru Allah, nitatoa sadaka, nitakuwa mtu mwema sana, nitafanya mambo mengi mengi. Sawa. Katoka kaenda kwa yule mtu mwingine, kamuuliza vile vile yule mwenye mbalanga, Allah akikujalia ukapona hayo maradhi ya mbalanga, Allah akakubadilishia hali, utakuwa katika hali gani? Pia na yeye akatoa ahadi kubwa sana, kwa sababu yupo katika dhiki, yupo katika matatizo. Mtu wa tatu pia yule kipofu kamfuata pia na yeye akamuuliza vile vile, na yeye akajibu vile vile. Hakuna mtu ambaye alijibu kwamba Mwenyezi Mungu akinipa neema, akinipa magari nikawa naishi hivi hivi, wewe nitakuwa nakula bata mimi, wewe naruka majoka hatari mimi, mtoto wa hivi. Wewe, amna ambaye alitoa ahadi mbaya, wote wakazungumza maneno mazuri. Watilka alayamu nudawiluha baina nnas, masiku yanabadilika bwana baina ya watu. Allah akabadilisha watu wote wale wakapewa hali nzuri sana. Wameishi, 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 wakaanza kujisahau. Allah akamtuma tena malaika yule yule akawatulize maswali, akawataini tena wale watu ambao mtihani wa kwanza Allah aliwapa maradhi akawaponyesha na akawapa mali. Akaenda tena yule malaika akamkuta yule mtu mwenye mbalanga, akamsalimia. Alimkuta pale kwake, kwanza ana ulinzi mkubwa sana, kwa sababu ni mtu mwenye pesa, na ni kawaida mtu ukiwa na pesa watu watakupenda. Mshairi anasema inna darahima fi mawatin kulliha takhsu rijala mahabbatan wa kamala wa hiya lisanu liman arada fasaha wa hiya silahu liman arada qitala. Inna darahima, hakika pesa, fi mawatin kulliha, zipo katika nchi zote. Taksu rijala mahabbatan wa jamala, pesa zinamfanya mtu akapendwa akawa mzuri, mtu awe mbaya atakavyokuwa mbaya, awe ana roho gani, asimame hapo azungumze maneno gani, watu wanaambia bwana yule ana masiala kweli yule, kwa sababu pesa nazo zinamfanya mtu kupendwa na kuwa mzuri.
Akasema wa hiya lisanu liman arada fasaha, pesa ni ulimi bwana, kwa mtu anayetaka kuzungumza, azungumze chochote, mwenye pesa watu atamkubali. Wa hiya silahu liman arada qitala, pesa ni silaha kwa mtu ambaye anataka kupigana. Kwa kuwa ana pesa akapata watu, ulimi wake mzuri, akawa ana silaha kubwa sana, watu wakawa wanamfuata mfuata pale nini nini nini, na walinzi. Amefika pale yule bwana akaulizwa maswali mengi Jibril, na amefika pale akajiweka kama vile vile ambavyo yule tajiri alikuwa anaumwa mwanzo, anambalanga mwili mzima, akachoka na muda mrefu sana hajaoga, mchafu sana. Amefika pale akasalimia salamu zao. Bana, unataka nini wewe? Huyu amempitisha nani huyu? Alisema ana shida na wewe na akakutaja kwa jina kabisa. Una shida gani? Akamwambia bana, mimi unaniona hali yangu, mimi nina matatizo, yani mambo yangu sio mazuri. Leo siku ya ngapi mimi watoto wangu wanaishi katika mazingira magumu hivyo hivyo hivyo. Amezungumza maneno, amejilalamisha. Akamwangalia yule mwanamke akacheka. Akamwambia, wewe umezunguka majumba yote unakuja hapa. Umezunguka huko, umepita, umepita, kwani mimi ndio mwenye pesa peke yangu? Mbona jamani walimwengu mnataka kunilaumu mimi? Ninatoa mara ngapi? Nafanya vitu mara ngapi? Kila siku mnakuja omba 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 omba, vitu vitaisha hivi. Akamwambia, wewe ulikuwa kama mimi, una balanga, una matatizo kama ilivyokuwa mimi hivi hivi, ulikuwa unaumwa wewe. Akamwambia, usinitie gundu, usinitie balaa. Lini mimi nimeumwa ugonjwa kama huo? Sawa baba, anajilalamisha. Malaika akaondoka. Akaenda kwa yule bwana mwenye mapunye pia. Amefika, alhamdulillah, amemkuta. Naye pia yuko katika hali mzuri, kamlalamikia, bwana, mimi na matatizo, jana watoto wangu hawajala, juzi hawajala, juzi kati hawajala. Mke wangu anachokifanya anapika mawe kuonyesha wale watoto kama kuna kitu kinapikwa usiku unapozidi kuwa mkubwa, ili walale. Wale watoto wanalala. Asubuhi hakuna kitu chochote, na kuomba unisaidie. Naye pia akampa maneno makali ya kuumiza, maneno machungu, anamkataa. Akamkumbusha neema, mwanzo wewe ulikuwa kama mimi, ukumbuki? Anambia sijawahi kuumwa ugonjwa kama huo. Akaondoka, akaenda kwa yule kipofu. Fika pale, kipofu kidogo alikuwa ni mchangamfu. Afika pale, mtoa salamu, huyu tajiri yuko wapi? Huyu hapa. Tunafika pale ni kipofu, ana mti, tena mti wenyewe umechoka choka wa zamani wa miaka mingi. Amefika pale akamsalimia, bana bali salama bana, mimi hapa kipofu, mimi nalala tu mitaroni huko, yani napata shida, nalala tu mabondeni, matatizo matatizo mengi, yani nina siku ya tatu leo sijaingia kitu chochote katika tumbo langu, na kuomba unisaidie. Kamwambia kwanza, amemwangalia yule bwana kipofu akaanza kutoa machozi, alilia sana, macho mekundu. Anamwambia, nakueleza shida zangu alafu nalia. Akamwambia, mimi nilikuwa kama wewe, nimeishi katika matatizo makubwa sana na kijua hicho ambacho unakipitia. Akaenda kwenye ile mifugo yake, anachukua mfugo mkubwa zaidi, mzuri zaidi. Ameenda kwenye mfugo wa kwanza, ameenda kwenye mfugo wa pili, ameenda kwenye mfugo wa tatu. Anaona wote wanazidiana, akawachukua wote akampa yule bwana. Baada ya kumpa yule bwana, anashangaa, mbona nipa wote? Akasema, nimeangalia kwenye mfugo wa kwanza, wa pili, wa tatu, naona yote mizuri zaidi ya mwenzake, kwa hiyo chukua yote. Akampa mifugo yote, na ule upofu wake akampa na mtu mmoja. Akasema nikusindikize. Sawa, nisindikize. Amemsindikiza, amekwenda, amekwenda, amefika mpaka karibu pale pale, akamwita, bwana fulani, njoo. Vipi tena huko kuna tatizo? Akamwambia njoo. Akamwambia, bwana, mimi ni malaika Jibril, Mwenyezi Mungu alinituma nitembelee watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza na magonjwa fulani, mtu wa pili na magonjwa fulani, amenijibu hivi hivi, amenijibu hivi. Kwa hiyo ulikuwa mtihani. Wale Mwenyezi Mungu akawarudisha kwenye hali zao za mashaka na matatizo, lakini huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia akawa katika hali nzuri. Mwanadamu Mwenyezi Mungu anapokutoa katika hali moja kwenda hali nyingine, mtu anatakiwa mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alkamalu lillahi wal afwa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.